Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, basi nikombe sana uweze kubonyeza neno subscribe. Bwana, mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ambao unapigwa katika jiji la Arusha unaendelea hivi sasa. Tayari Simba mnyama wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Wenyewe Simba wako mbele kwa magoli 2-0 dhidi ya Coastal Union. Magoli yote mawili yakifungwa na Steven Desse Mukwala. Ahmed Ally anapendelea kumuita jina la striker refu kuliko goli. Ameweza kuingia kambani mara mbili na kuifanya Simba Sports Club kuwa mbele kwa 0 dhidi ya Coastal Union. Simba mnyama akiwa anacheza mchezo wake huu wa mwisho kabla ya kukabiliana na Young Africans, mchezo wa dabi ambao unapigwa wiki lijalo. Hivyo Simba wana kila jitihada wanazifanya ili kujipa utimamu wa akili na kujipa hali ya kujiamini zaidi wanapokwenda kucheza na klabu ya Young Africans wiki lijalo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mchezo huu kwa Simba wenyewe wanakuambia ni ubaya ubwela, wanaanza kuwasha dhidi ya Coastal Union. Na Simba tu mpaka sasa nikwambia mtazamaji wa Mnyasa Media, hakika wanacheza vizuri licha ya kukosekana kwa wachezaji wao muhimu kama Leonel Ateba katika first 11 ambayo imeanzwa na mwalimu Davis Fadu, lakini vile vile golikipa Pinipini Kamara hajaweza kucheza katika mchezo wa leo. Nafasi yake imechukuliwa na golikipa wa Simba Salim akiweza kudaka katika milingoti mitatu ya Simba na kuifanya Simba mpaka sasa kutokuruhusu goli lolote. Yani hapo naambiwa no Pinipini Kamara no problem. Simba bado wanaendeleza ubabe kwa kukusanya clean sheet mpaka hivi sasa, bado mchezo unaendelea, lakini mnyama Simba yuko mbele kwa magoli 2-0 dhidi ya Coastal Union. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hebu dondosha hapo comment yako tuambie wewe unatazamaje mchezo huu kati ya Coastal Union dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unaendelea katika uwanja jijini Arusha. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba mchezo huu wa ligi kuu NBC Premier League ni mwanzo wa vita ya dabi, vita ya Kariakoo dabi. Hapa nazungumzia Young Africans dhidi ya Simba Sports Club wiki lijalo tarehe 8 watajitupa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo mnyama Simba ameweza pengine kuwapumzisha wachezaji wengine kwa maana ya kocha Davis Fadu kuwapumzisha baadhi ya nyota wake. Hapa namzungumzia Pinipini Kamara hajaweza kuonekana leo langoni, lakini vile vile tunamwona Lionel Christian Ateba hajaweza kuonekana, lakini vile vile Mohamed Hussein hajaweza kuonekana, lakini Simba inafanya vizuri, inacheza vizuri, tayari wapo mbele kwa magoli mawili, goli ambazo zimefungwa na striker refu kuliko goli kwa mujibu wa Ahmed Ally. Hapa namzungumzia Steven Desse Mukwala, ameweza kuingia kambani mara mbili na kuifanya Simba kuwa mbele dhidi ya Coastal Union kwa goli 2-0 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo maoni yako, tuambie wewe unadhani Simba leo anachukua alama zote tatu au atanyang'anywa kama ambavyo alifanyiwa ubaya ubwela katika mechi ya kwanza katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba Simba wanahitaji zaidi kuchukua alama tatu katika mchezo kwa sababu ya kukimbizana na Young Africans kwenye mbio za kunyang'anya ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya Coastal Union dhidi ya mnyama Simba. Usisahau kubonyeza neno subscribe.